Andika kichwa cha somo la leo: endelea kuamini, koma, endelea kuomba. Endelea kuamini, weka koma, endelea kuomba. Sasa kuna jambo nataka ulielewe kabla tujaenda kusoma andiko la leo. Kwa nini tunasisitizwa kuendelea kuamini? Kwa sababu toka siku umeokoka wewe ni Mkristo. Ukristo wako haujawahi badilika. Hata watu wanajua kwamba wewe ni Mkristo. Wanajua. Hata ukitembea wanasema yule aliyeokoka, yule Mkristo yule. Lakini kinachoendelea ndani yako juu ya imani ni siri yako, ijapokuwa unaitwa Mkristo. Maana yake nini? Ukristo haubadiliki, lakini imani inabadilika, inapanda na kushuka kila siku. Na ndio maana tunasisitizwa. Hatujasisitizwa kuzidi kuwa Wakristo, tumesisitizwa kuzidi kuamini. Kwa sababu imani unaweza ukawa nayo leo, na baada ya kutoka hapo kukutana na jambo likashusha imani yako, ukaamua urudi tena. Ukifika hapo unapigwa neno, imani inaamka. Imani ikiamka, watu hawezi kujua kwamba wakati unakuja imani ilikuwa imeanguka. Watu wanaona anaenda kanisani, anarudi kanisani, lakini anavyojiona mtu huko ndani, anajua yeye na siri yake. Wote hapa wana HVC, wote hapa tumeokoka, wote hapa ni Wakristo. Haujasisitizwa kuzidi kuwa mwana HVC. Tutajua utakuwa mwana HVC mpaka kufa. Lakini tumesisitizwa kuendelea kuamini, kwa sababu unaweza leo ukawa muamini, kesho usiwe muamini. Utaelewa kwa nini Elia ameshusha moto jana, alafu leo anamkimbia mwanamke Yezebel. Imani aliyokuwa nayo jana kushushia moto sio imani ya kuhimili mkwala wa huyu mwanamke. Na ndio maana naambia uzidi kuamini sana, kwa sababu imani ya boda boda sio imani ya bajaji. Lazima upandishe imani kupitia upate bajaji. Imani ya bajaji sio imani ya gari. Kila jambo lazima liinuliwe imani yake, viwango vyake vya imani. Na ndio maana mitume alivyomwambia Yesu utuongezee imani, haimaanishi walikuwa hawana, ila walipima vipimo vya imani, wakaona ile kona waliopewa ni nzito, inabidi imani inyanyuliwe kidogo. Akasema tuongezee imani Yesu, hii kitu imekuwa ngumu. Na ndio maana Yesu kuna mahali akisema kwa kuwa mnayo imani haba. Na kuna nyakati akahitaji imani kiasi cha punje ya haradani. Hizi aina zote za imani zinamwendea Mkristo. Yule yule Mkristo leo ana imani, kesho hana. Leo kubwa, kesho haba. Unaweza ukaamini kwa hiki, usiamini kwa hiki. Ukamwamini Mungu kwa hili na usimwamini Mungu kwa lile. Na ndio maana somo la leo linasemaje? Endelea kufanya nini? Maana yake nini? Unaweza ukaacha kuamini. Inawezekana na mtu mwingine ukimwekea mikono akiona hajapona, Siku hiyo hiyo anagaili. Anasema bwana, acha nikatafute uponyaji sehemu nyingine. Anasema acha niende kanisani. Akiwekewa mikono kanisani hapa, akiona hajapona, kesho yuko foleni namba 1 Muhimbili. Maana yake nini? Jana alitaka kuamini, kwa kuwa jambo halijatokea ameacha kuamini, ameamua kugeukia upande mwingine. Kuna mwingine anawekewa mikono asipopona anaanza kuwakumbuka waganga kienyeji wa zamani. Maana yake nini? Yote hiyo ni miumbo ya imani, miumbo, shaking of faith. Christianity can never shake, but faith can shake. Maana yake nini? Ukristo hauwezi kuyumbishwa. Maana yake unaweza ukaacha imani na bado ukabaki kuwa Mkristo. Ukaacha kumwamini Kristo na bado ukabaki kujiita nani? Mkristo. Siku unakuja unashika mic unasema nimeamua kumrudia Bwana. Watu wanasema hey, kumbe hakuwepo kwa Bwana. Wote tunashangaa. Kwa sababu imani ni siri ya mtu. Ndio maana naambiwa zidi kuamini sana. Kwa sababu ulivyooga na kupendeza hivyo leo, si ajabu huna imani. Na kesho utaoga na kupendeza hivyo una imani. Havionekani. Ni vitu vinavyoendelea huko ndani. Endelea kuamini, endelea kuamini, endelea kuamini. Sikia, endelea kufanya nini? Endelea kufanya nini? Endelea kufanya nini? Kuamini. Namba tusome. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Wafalme wa Pili.
Sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria.
Ndio. Ndio.
Akaugua, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli na hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni?
Ndio. Eh. Ehe. Ehe.
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Ndio. Ehe.
Eliya akaondoka.
Oho. Umeelewa hiyo hadithi? Kilichotokea, huyu mfalme ameanguka, kalaza kitandani hapo. Anaona hapa nitakufa, lakini haelewi atakufa ama atapona. Anaamua kuwaita wajakazi wake, anawaambia sikilizeni, nendeni, nendeni kwa Baal-Zebubu yule mungu wa Ekron, mkaulize mkifika kwenye ile sanamu ya yule Baal-Zebubu, muulize hivi nitapona ama sitapona, halafu mtakachojibiwa mje mniambie. Wajakazi wake wakaondoka, wanaenda kwenye sinagogi la huyu mungu wa Ekron ili aende akaulize kama atapona ama hatapona. Ile wale wajakazi wake wanatoka tu, Roho Bwana akasema, malaika Bwana akamwendea akampa ujumbe Eliya, akamwambia sikiliza Eliya Mtishbi, na kutuma, nenda kamwambie mfalme, mimi nipo na ni Mungu wa Israeli, wewe ni nabii. Je, ni kwa sababu hakukuwa na Mungu katika Israeli mpaka akaamua kwenda kumuuliza huyu Baal-Zebubu mfalme ama mkuu ama Mungu wa Ekron? Kamuulize, je, ni kwa sababu Mungu hakumuona?
Au ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli mpaka akaamua kuniruka mimi akaenda kumuuliza Mungu mgeni ampe majibu? Je, ni kwa sababu aliona kwamba sina majibu ya afya yake? Sasa umwambie, rudi ukamwambie, kwenye hicho kitanda alichokipanda hatashuka, atakufa. Ukiendelea kusoma huko chini, taarifa zilivyomrudia ni ukweli, hakushuka, akafa. Kesi ya huyu mfalme ni moja tu, hakumwamini Mungu wa Israeli kama angeweza kumpa majibu. Akachagua miungu mingine iende kamhakikishie uzima wake. Nimesemaje? Endelea kuamini. Endelea kuamini. Nasema uendelee kuamini kwa sababu gani? Hii kitu unaweza ukaona kama ilikuwa ni ya kipindi kile. Nataka nikuhakikishie hata leo ipo. Hata leo ipo. Mtu anakuja unamwambia ugonjwa umesha kuondoka. Anasema amina, lakini anataka aende akamuulize daktari kama atapona, umeondoka kama haujaondoka. Anafika kwa daktari anasema naomba uangalie ule ugonjwa kama umeondoka au hujaondoka. Swali, mchungaji amesema nini? Mbona umeenda kuuliza kwa Mungu mgeni? Na huyu mtu akiambiwa na daktari ugonjwa umeondoka, ndio anarudi kushangilia na kuja na kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa nimepona nilivyoenda hospitali. Nimeambiwa nimepona. Yaani anashangilia kauli ya daktari kuliko kushangilia kauli ya kinabii iliyokuja kwake. Na muda mwingine hata ukimwambia umepona, akienda kwa daktari akisema vipimo vinaonekana hujapona, anafuta la mchungaji, anashikilia la daktari. Anarudi anambia mchungaji, uliniombea ulisema nimepona, lakini kwa kweli bado sijapona. Bado naumwa. Siumwi, lakini daktari ameniambia sijapona. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Sasa hata ilitokea hapo Sinza. Tumemwombea yule mgonjwa wa kansa, ameenda Muhimbili wakasema hatuoni tena kansa. Wakati anatoka nilimwambia kansa haipo. Lakini ilibidi aende tena kwa daktari kwa hakiki. Sijasema ni vibaya kwenda kwa daktari. Sawa sawa. Wala usiache kwenda kwa daktari kwa sababu imani hata imani. Sawa sawa. Kama haujafika huko kutoenda, imani ya kutoenda kwa daktari bado haijakomaa, nenda kwa daktari. Sawa sawa. Usikasema mchungaji ametukataza tusiende kwa daktari. Si kweli. Si kweli. Hata mimi kuna imani nyingine ilinipeleka kwa daktari. Mfano, nilishindwa kuwa na imani ya kumzalisha mke wangu mwenyewe. Kwa hiyo ilibidi imani hiyo sina, ilibidi nipeleke kwa nani? Lakini wewe ukipata hiyo imani, sijasema uniige mimi. Zalisha. Ila mimi hiyo imani sikuwa nayo. Kutoka imani hata imani hata imani. Siku ikija nitazalisha. Sio ikija mimba, ikija imani. Umenielewa? Maana yake nini? Usije ukasema hivi siende hospitali. Mwingine anakuja anauliza mchungaji, hivi hizi dawa niendelee kutumia ama nisiendelee kuzitumia? Sikiza nikwambie. Wewe unaamini nini? Yaani huwezi acha kutumia dawa kwa imani ya mchungaji. Inabidi uache kutumia dawa kwa imani yako iliyoumbika ndani yako. Kama haijaumbika, endelea kutumia dawa, utakufa. Kuna mtu mmoja anaelewa? Ukiona mwenzio amesema situmii na niko sawa, wewe usiache kwa kuwa mwenzako ameacha. Lazima iumbike ndani yako ndio uache. Imani iko ndani ya mtu, sio inayoisikia kwa jirani. Kwa sababu mwingine ataamini, mwingine haamini. Lakini huyu mfalme yeye Yeye alikuwa hana muda wa kwenda sehemu yote. Yeye aliambia pitilizeni wapi? Kwa Mungu wa Ekroni. Tukionana na Elia mkae kimya, mseme tunaenda tu hapo chini. Lakini kumbe mnaenda kwa Mungu wa wapi? Roho Bwana akasema na Elia, akaambia nenda akawaambie nimegundua unakoelekea, simamisha hawa binadamu hapo. Wakasimamishwa, wewe paki hapo. Kipindi hicho hakuna miguu, ukiambiwa paki hapo ni kwamba paki miguu. Kipindi hicho kulikuwa kuna magari, sawa? Paki miguu yako hapo. Mnaenda wapi? Oh, tunaenda hapo kwa Mungu wa Ekroni. Ah, sikilizeni. Na taarifa mrudi mkaziseme kwanza. Huyu mtu hakuona imani kwa Mungu wa Israeli. Angeenda kwa Mungu wa Israeli amuulize Mungu, ugonjwa huu nitapona ama sitapona? Mungu angemwambia utapona, nitakuponya. Ila yeye akaamua kwenda sehemu nyingine. Sikia nikwambie, lile neno linaloachiliwa ndani ya moyo wako kupitia amani ya moyo wako uliamini kuliko neno unalolipata kule. Kwa sababu hilo ni Mungu anasema. Endelea kuamini, endelea kuamini. Mwambie jirani yako endelea kuamini. Mwambie endelea kuamini. Yapo mazingira ndio yatakao kuambia no, hapa unaangamia. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Unaambiwa leo hivi. Unajua kwenye maombi haya tuliyoyafanya haya kuna kitu kimetokea. Wangapi wanaamini? Kuna tuliyofanya kuna kitu kimetokea. Wangapi wanaamini? Yamkini ukaondoka hapa ukaendelea kwenye maisha yale yale. Amini kwamba kuna kitu kilitokea. Usiangalie kinachoongelea kwenye mazingira wakati huo, angalia Bwana amesema nini. Hata ukija hapa ukiombea uponyaji, sikia, sijakukataza usirudi kuhakiki. Sawa sawa, sijakukataza usirudi kuhakiki, lakini usilishikilie unakwenda kuhakiki. Lishikilie neno la Bwana wakati unaenda kuhakiki. Sijajua kama inaelewa. Si ajabu umeambiwa bwana UTI imeondoka, ili ufurahi zaidi unaenda kwenda kupima tena. Lakini utakapoenda kupima, dhamiri ya kupima ni ipi? Lazima uwe umeshika imani ya kwamba ninaenda kupima, nitaona iko imeisha, imeisha hiyo. Hata ukienda kupima ukikuta bado haipo, unasema hivi ni vipimo tu, ninashikilia lile la neno la Bwana kwamba imeisha. Ninajua tu nitakuja kupima tena na kesho. Ukienda kesho tena unasema ninaamini ya kwamba imeisha tu, hata kama vipimo vinasema imeisha hii, imeisha hii, ninalishikilia la Bwana. Maneno mengine na mazingira yote yatapita, lakini neno la Bwana litasimama. Hilo ndio nalolishikilia. Hilo ndio taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Nitalikiri hilo na Bwana atanyosha mapito. Sikia, huna haja hata kusikia muda mwingine kutoka kwa mchungaji. Itamkie hali unayoipitia. Tamka. Halafu shikilia ulichotamka. Kiamini, anza kutembea nacho na kikiri. Mimi ni mwenye afya, mimi ni mwenye afya, mimi ni mwenye afya, mimi ni mwenye afya. Unaamini. Kipindi unasema mimi ni mwenye afya, kiuno bado ukipita kama kuna msumari unafanya nini? Unachoma. Usiuangalie msumari, angalia ukiri wa neno lako ya kwamba mimi ni mwenye afya. Kwa kupigwa kwa Kristo nimepata kupona. Hatutawekewa magonjwa aliyoweka kwa wa Misri, kwa maana yeye ndio Mungu atuponyaye. Hulituma neno, hulituma neno, hulituma neno. Msumari unapoendelea kuchoma, Biblia inasema majaribu wakati wowote huwa yanapima msimamo wako wa imani. Na ndio maana Biblia inasema jaribu halikuja ila lile linalompasa mtu, linalomfaa mtu kwa size ya yule mtu. Kwa nini Mungu anasema kabla ya hilo jaribu kuja alitangulia kukutengenezea mlango wa kutokea? Kama mlango wa kutokea Mungu uliutengeneza, kwa nini umelileta jaribu? Na kupima imani yako wakati unaelekea kwenye mlango wa kutoka. Endelea kuamini. Mwambie jirani yako endelea kuamini. Mwambie hata kama napitia mapito, mapito yasiwe na sauti. Sauti ya Bwana ipige kelele. Endelea kuamini. Mpetipeti mwambie endelea kuamini, endelea kuamini. Mwambie hata kama mazingira yanaongea vibaya, Endelea kumwamini Bwana. Usiamini mazingira, usiamini watu, liamini neno la Bwana. Yeye aliyesema sitakupungukia. Endelea kuliamini hilo neno hata kama huna mia. Neno la Bwana linasema nini? Shikilia hilo. Usifarakane na neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba ipo mbegu iliyopandwa kwenye njia, nyingine kwenye mwamba. Anasema hii mbegu hii ni neno linaachiliwa kwa mtu, analipokea kwa furaha. Udhia ukija, anaacha imani ya lile neno, anaambatana na mazingira. Hii ni mbegu ambayo ukija unapokea, unasema amen, I receive, I connect. Unabeba na sadaka, unakuja kuiachilia. Umelipokea kwa shangwe, umelipokea kwa imani. Msukosuko ukija, pap, Mungu ameleta msukosuko ili uliinue lile neno. Msukosuko ukija, pap, wengine Biblia inasema mbegu ambayo imepandwa kwenye mwamba, msukosuko ukija analiweka neno pembeni, anasimama na mazingira. Hata Bwana akikusemesha kwamba utakuwa bilionea kesho, usiangalie hali ya leo, angalia alichokisema Bwana. Mnamkumbuka yule mtu aliyetumwa aende kwa Elisha, akaambia Elisha, mfalme amenituma, amesema hali ni mbaya, tupe majibu ya hali yetu mbaya, inaenda vipi? Akasema sikia, mnamo majira kama haya kesho katika lango la Samaria kutakuwa na chakula cha kutosha. Kilichompasa yule jamaa, ilibidi aendelee kufanya nini? Ilibidi afanye nini? Jamaa akasema hata Mungu akiamua kufunga milango huko, akaamua kugaili ashuke tu leo, aseme afanye kazi Samaria tu, kwingine asifanye, ataweza kweli kusababisha hiki kitu kitokee? Ndio swali la yule jamaa. Yaani Mungu akiamua kusema acha nishuke mwenyewe, yaani tuachane na wewe nabii Elisha, yaani yeye mwenyewe Mungu aseme naacha mbingu, enzi na mamlaka, acha nishuke kupeleka chakula Samaria. Sasa ndio itawezekana? Hata yeye mwenyewe akiamua ashuke itawezekana? Elisha akamkata jicho akamwambia, na wewe usife sasa hivi, utakufa kesho baada ya kuona chakula. Chakula utakiona lakini hauta. Natamani kama nitamke neno ufe sasa hivi, lakini subiria kwanza uone chakula. Uone wengine wakila, uone wengine wakifanya nini. Hapa kama rudi. Pata picha mijamaa yenye njaa haijala. Milameki haijala mwaka mzima. Alafu naomba wenyewe ndio uilinde kwenye mlango isipite. Yaani jamaa mlinzi, umewekwa mlinzi ulinde kwenye mlango wa chakula. Jamaa ambao wanakula, Biblia inasema walikuwa wananunua mavi ya njiwa. Sijui walikuwa wanayaunga ama wanakula kama karanga, sijui. Hao hujajiulizaga kama msoma Biblia. Mimi wanapitaga pasa na mavi ya njiwa yalikuwa yanauzwa. Naanza kusema hawa wanunuzi. Kama hapa nampitia mama mchungaji, shika hizi kilo 2 za mavi ya njiwa, tengeneza na kuja. Sasa akili kwake akaange aunge. Sawa sawa. Mimi nachotaka haya mavi ya njiwa hayo. Baadaye pika na kaugali. Sawa sawa. Sasa kama chakula, najiuliza tena kaugali kanatoka wapi? Kama wameenda hadi kununua mavi ya njiwa, unga utakuwepo? Hamna. Kwa hapo ni kama karanga tu. Mshangaa watu wanakula. Unamkuta CCP na yuko na mchungaji na yuko. Jamani mnakula nini hapa? Kuna vimavi vimebakia kidogo hapa. Watoto wako busy. Mzee mwenzangu Mushi naye yuko. Nini anakula? Mavi ya nini? Sasa mijamaa inayokula mavi ya njiwa, hapo kesho ikusikie kuna pilau, hapo umewekwa mlinzi. Unatakiwa mema wewe.
Kwa hiyo jamaa alifia getini, naye alikuwa mjinga. Yaani wewe umeambiwa ulinde afu unaona kule msosi. Ningepewa mimi nilinde. Ningewatuliza afu naambia subirieni tunapanga sufuria. Si ndio naenda kula kwanza. Narudi tena. Napitiliza na visulfate vya ni akili tu kichwani. Lenyewe likajidai liaminifu. Kumbe ndio umetegeshewa ufie hapo. Mpuuzi wewe, jana hukuamini, leo utafia hapo. Na akafia pale. Kilichomuua yule jamani nini? Asante. Kilichomuua ni nini? Kuto. Yule bwana kilichomuua ni kuto kuamini. My friend, usije ukafa, endelea kuamini. Endelea kufanya nini? Endelea kufanya nini? Ukisikia neno la baraka kwamba utabarikiwa, kazi yako sema nini? Anapokea, amen. Huu ujumbe ni wa kwangu. Endelea kufanya nini? Kuamini. Jioni ukifika, ibada ya kwanza ni ya shukrani. Mungu nakushukuru lile neno lililosemwa na mtumishi wako. Simwangalii yeye na kuangalia wewe. Wewe ndio umesema. Neno lako ni kweli, naamini. Endelea kuamini, kwa wakati wake lazima litafanya nini? Litatimia. Endelea kuamini. Endelea kufanya nini? Haijalishi unapitia mapito gani, endelea kuamini. Kuna mtu mmoja anaelewa? Endelea kufanya nini? Ulishaambiwa ya kwamba huu ni mwaka wa furaha, mwaka wa kicheko, mwaka wa raha. Hata kama unalia sasa hivi, endelea kuamini kwamba ipo raha. Endelea kuamini ipo nini? Usije ukageuza njia ukasema tuliambiwa ni raha, mbona mpaka sasa hivi mwezi wa 6 bado raha haijaja. Usije ukaambiwa kwamba raha itakuja na hautaiona. Mwambie Bwana Yesu, nipe neema ya kuendelea kuamini. Yesu akasema aminini tu. Aminini tu. Kazi yetu ni kufanya nini? Kazi yetu ni kufanya nini? Kila kinachokuja kwako kama neno ni pumzi ya uhai inayokuja kuinua maisha yako. Amini. Kila neno linalotoka kwa Bwana lina uhai, lina uzima, lina utele. Amini. Haijalishi limetokea ama halijatokea. Amini. Kuna mtu mwingine anaweza kaenda hajacheka, hana furaha, hana kicheko. Alafu unaweza kaanza kucheka mwezi wa 12 ndio ukacheka hadi uzee wako. Kwa usije ukaukatisha muujiza wako wa kudumu. Endelea kuamini. Endelea kuamini, endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Endelea kuamini. Jana nilikuwa niko kwenye malango. Kwenye malango, alafu kuna kitu Roho Bwana akanisemesha. Wakati narudi jana, nilivyotoka Marekani nikafika Dubai. Nilipofika Dubai nikawepo pale kwa siku nzima pale. Halafu wakati wa kuingia kuja sasa huku kuna malango. Kila mmoja na nchi aliyotoka na anakoelekea. Na wakati wa kwenda ni hivyo hivyo. Unapofika pale wanakuambia wale mnaoenda Marekani lango lenu ni namba 31 ama 30A ama kitu kama hicho. Wale mnaenda China lango lenu ni 40. Wale mnaenda Uingereza lango lenu ni 20. Malango mengi nchi mbalimbali unakoenda. Wakati wa kurudi hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapishana. Tukishuka pale kila mmoja na begi lake. Kila mmoja anaelekea kwenye lango lake anakoenda. Nikakaa pale nikamwambia Mungu, naangalia hapa simuone mwana HVC hata mmoja. Hii milango ya mkini imefungwa kwao. Nikaanza kuifungua. Nikamwambia naifungua hii milango hii. Naifungua hii milango. Hii milango naifungua. Wana HVC waje kupita kwenye hii milango. Na watoto wetu wayapite haya malango. Nikaambia watoto wetu haya malango yatakuwa ni kawaida sana. Watapita kila mlango kuelekea nchi kubwa zenye kuendelea. Nikaanza kuyasemesha yale malango. Nikaanza kuyasemesha yale malango. Sikupanga kuja kuwaambia haya kwa sababu kuna mtu mmoja anaweza akasisikia alafu akasema Hivi kwa elimu yangu, ubarikiwe, nyinyi ndio mtapita kwenye malango. Sijasema wengine hampiti, nimesema tu namna hiyo. Unaona, mtu kama Mama Junior anaweza akasema hivi, mimi nitapita kwenye hilo lango. Mtu kama Rachel, mtu kama sijui nani hapa kwa majina yenu, anaweza akajiuliza hivi, mimi nitapita kwenye hilo lango. Akapata kujiongelesha, ubarikiwe. Akajiongelesha kama Gideoni, akasema kwanza mimi natoka kwenye familia duni sana. Na mwingine anaweza akasema hivi, haya Pastor Myamba aliyokuwa anajisemesha, aliyokuwa anasema wana HVC, kwani na mimi nipo kupita kwenye hayo malango? Kwanza mimi hajui tu familia yangu nilikotoka, hata kuja Dar es Salaam nimekuja kwa lori, nitakujaje kuingia kwenye hayo malango? Sikiliza nikwambie, usije ukajitathmini kwenye hali unayoipitia ukaanza kulipinga neno la Bwana. Neno la Bwana huwa linasimama, kwa sababu Bwana akiyafungua malango huwa anazitengeneza njia mwenyewe. Bwana akitaka kutengeneza njia, utaenda. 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 Heri yako we Simon Bayona uliopiga kigeregere, kwa sababu umeipokea kwa kigeregere. Bwana naye anaangalia kwamba umepokea hayo malango, utapita. Kwa nini? Maana yake yale malango Bwana akitaka kukupitisha, wakufa watakufa, wakuzaliwa watazaliwa, imradi wewe upite. Kazi yako wewe ni kuamini tu. Kazi yako ni moja, ni kuamini. Nataka nikwambie, Isaya alitabiri tu ya kwamba tumepata mtoto mwanamume na uweza wa kifalme huko mabegani mwake, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Akaishia hapo. Huyo mfalme wa amani kuja, imradi ni mpango wa Mungu. Ilitakiwa hata tasa Elizabeth azae kwa ajili ya kuutimiza mpango wa Bwana. Yaani hata utasa wako utaondolewa, imradi uzae. Yaani hakuna kitu hapa. Ilibidi mtu azaliwe. Ilibidi mtu azaliwe ili mpango wa Bwana ufanye nini? Utimie. Ilibidi Misri iandaliwe ili mwana huyu Yesu akimbilie huko, na ilibidi huyu mfalme afe. Ndio maana akaenda kumwambia kwa roho Bwana, akasema rudi, yule aliyekuwa akimuinda mtoto amefanya nini? Amekufa. Yaani wewe kwa kuwa unamuinda mtoto inabidi ufe ili mtoto arudi. Sikia, Mungu haoni shida kuwafanya watu wazaliwe, wengine wafe, wengine wapandishwe vyeo, wengine wainuliwe, imradi mpango wa Bwana utimie. Kazi yako ni moja tu, endelea kufanya nini? Kuamini. Usiangalie mazingira, usiangalie ni kwa njia gani. Biblia inasema njia za Mungu hazichunguziki. Usianze kupima muujiza wa Bwana kukufikia kupitia njia zako. Hatatumia njia zako, hatatumia watu nao wajua. Yeye njia zake hazichunguziki. Kazi yako ni kuamini tu. Akikwambia Bwana anakupeleka nchi za nje, useme tu amina, naamini, napokea, ni ya kwangu, na unaachilia na sadaka. Usiseme itakuwaje. Vile itakuwaje, Bwana anajua atafanya nini. Kila mtu mmoja anaelewa. Endelea kuamini tu. Sikia nikwambie, unataka nini? Kile unachotaka. Kazi yako ni moja, sio kuangalia itakuwaje. Kazi yako ni kuendelea kuamini. Unachotakiwa kukishikilia nini? Mazingira itakuwaje sio kazi yako. Ni kazi ya nani? Nani atatumika ni kazi ya nani? Atamtuma nani ni kazi ya nani? Hiyo utajiri utakujaje kwako ni kazi ya nani? Kazi yako ni moja tu. Kazi yako ni moja tu. Endelea kuamini. Mazingira mwachie Bwana.
Itapitaje? Mwachie Bwana. Atakutajirishaje? Mwachie Bwana. Sahau hata elimu yako wewe, sahau. Sahau. Kama ni elimu mbona unayo, lakini bado kuna vitu na vihitaji. Hivyo elimu yako iweke kwanza pembeni. Mwamini Bwana kwanza. Anaweza akapitisha mahali ambapo hata elimu yako haihusiki. Endelea kuamini. Kama kuna zoezi kubwa mwamini anatakiwa awe nalo kila siku, ni zoezi la imani. Haleluya. Haleluya. Kati ya zoezi kubwa alilonalo mwamini la kila siku ni zoezi la nini? Zoezi la kuamini ni la kila siku, kwa sababu mazingira na yenyewe yako bize kila siku kukuambia kwamba haviwezekani. Haleluya. Yule bwana aliyeona alafu hakula, yule jamaa inaonekana alikaa hata wiki hajala. Alafu anaambiwa kesho chakula kitapatikana. Unajua, tusimcheke. Tusimcheke. Sawa sawa. Ni kama hapa Ndefuke, naambia Ndefuke kesho utakuwa na helikopta. Anaweza hapa akasema amen. Alafu mkamkuta anakatiza kula anacheka tu mwenyewe. Yake ya Mungu. Unachekea nini? Nacheka tu. Kuna mambo mengine nikiwa pale mbele najiongeleshaga kama sina akili nzuri. Maana yake nini? Amesema amina, lakini alipotoka hapa ameanza kuiangalia mazingira. Hivyo helikopta kwanza hapa nitakuwa naipaki wapi? La kwanza. Na alafu nitaendeshaje? Hapa atakuza gari lenyewe kuendesha siwezi. Ndio helikopta. Tayari anaanza kuyakanseli yeye mwenyewe. Sikia, utaendeshaje? Mwachie Bwana. Itakujaje? Mwachie Bwana. Kamba mmoja unaotakiwa kushikilia ni nini? Kuamini. Kuamini. Njia za Mungu hazichunguziki. Unaweza ukawa unapita zako Ndefuke kule huko na ng'ombe zako unawalisha chakula. Kakutana hapa na lizungu ndio sio limepigwa ajali gani huko, kalisaidia, likakwambia ese, wewe kuanzia leo ni ndugu yangu kabisa. Kuanzia leo nataka leo nikusurprise. Ukashangaa umeambiwa pa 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 ya kwako hiyo Ndefuke. Wa kwanza kunipa lift niwe ni mimi mchungaji wako. Jifunze kuwa rohoni. Jamani, naanza kutengeneza mazingira. Maana naona Ndefuke kabisa anaamini. Sawa sawa. Kwa hivyo anavyoamini, nisipotengeneza mazingira nisije nikaishia kuhubiri halafu nisipande. Bora nijiconnect kabisa. Haleluya. Kazi yetu ni moja. Ni kufanya nini? Kuamini. Usiyapime mazingira. Mazingira yasikudanganye. Kwa sababu mazingira, Biblia inasema mazingira yanapita, watu wanapita, kila kitu kinapita, lakini neno la Bwana halitapita mpaka liyatimize makusudi. Endelea kuamini. Usiue ndoto yako. Usiue. Endelea kuamini tu. Kama Mungu ulimuomba akupe nyumba ya ghorofa 3, 4, usiue ndoto yako kwa mapito unayoyapitia. Endelea kuamini tu. Kuna mtu mmoja anaelewa? Usiaue maono yako kwa mapito unayopitia. Shikilia ulichokiona na ulichomwamini Bwana. Kama ataendelea kuamini tu, mazingira Bwana atatenda. Kwa namna gani? Ni Bwana. Atamtumia nani? Haleluya. Itakuja kujaje? Ila wewe unasema mimi najua kitu kimoja, namwamini Bwana. Kuna nyakati mwingine shikilia ulichokiamini.
Yule jamaa haoni, haoni, haoni. Toka kuzaliwa kwake haoni. Haoni. Alafu ghafla anaona. Alafu wewe unakuja kusema unajua huyo aliyekufanya uone ni nani? Yule jamaa akauza nyinyi. Nyinyi kwa kuwa mnaona ndio maana mnaanza kuwa na maswali ya kijinga. Mwenzenu nilikuwa sioni. Kwamba yeye ni mwenye dhambi. Nyinyi mliokuwa mnaona, mimi nilikuwa sioni. Kama alikuwa anatenda dhambi, mimi nilikuwa sioni. Sasa nitajuaje kama alikuwa anatenda dhambi? Mimi ninachokijua ni kimoja tu. Na alikuwa kipofu. Na sasa naona. Juu ya kwenye kwamba yeye ni mwenye dhambi, hiyo niwaachie nyinyi wenzangu. Mimi najua hili lazima upate moja la kulishikilia. Lazima upate moja la kufanya nini? La kushikilia. Wanataka kumfanya mwenzao arudi tena kutokuona, ili wenyewe endelee kuona. Yenyewe anakata tu ugali hapa, anajua hapa na mboga za majani hapa. Mwenzako haoni, ambia ugali ndio hapa. Unaweza kaambia leo tuna ugali na mboga za majani tu, kumbe pana kuku hapa. Haoni. Mwenzenu haoni. Halafu mnataka eti mumzungushe zungushe arudi tena kupapasa. Akawa msinitanie. Msinitanie, ni zamu yangu kula. Mimi sijui mambo mengine, najua jambo hili ya kwamba ni mwenye dhambi. Mimi sitaki kujua hizo story, mniwekee pembeni. Na alikuwa kipofu na sasa basi. Lazima uchague kuamini tu. Kuamini tu. Kuna maneno mengine weka kando, yatakuondolea muujiza wako. Yule jamaa mimi wanamfurahishaga sana, hakukubali kupoteza muujiza. Akamwambia mimi wewe. Unajua wewe athari ya kupapasa namna hii? Hata kuoa huoi. Hujui nani mwanaume nani mwanamke. Wewe unapita tu naangalia kaka na sura nzuri. Mimi mwenzangu nilikuwa sijui, niacheni sasa. Kipindi hicho natafuta mke sasa. Alafu anaambia unajua aliyekufanya uone ni mwenye dhambi. Ah, niache kwanza mimi nitafute mke kwanza. Mmenipata? Jamaa toka azaliwe. Sasa waliovaa sketi nani anasema hao ndio wanawake. Umenipata? Hao ndio wanawake. Anabaki Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Anambia tafuta cha kwako mapema. Huyu ameolewa, huyu usiguse. Huyu ameolewa, jamani yuko wapi nileteni? Alafu mtu anakuja kwambia unajua we, sikia. Kabla hujachagua unajua yule aliyekufanya uone ni mwenye dhambi. Anambia hebu niache kwanza. Hebu niache kwanza. Yaani kuna mazingira usitake kuyaangalia. Lishikilie la Bwana. Bwana amesemaje? Huu ni mwaka wa kuinuliwa kwako. Sema ninalolijua ni moja tu. Huu ni mwaka wa kuinuliwa kwangu. Ndio nalolijua hilo ni moja tu. Kwamba ni mwezi wa ngapi mimi sijui. Kwamba tunaelekea mwezi wa ngapi mimi sifanye nini? Kwamba tunaelekea tarehe ngapi mimi sifanye nini? Kwamba zimebaki siku ngapi kumaliza mwaka mimi hiyo. Ninachojua ni jambo moja. Huu ni mwaka wa kuinuliwa kwangu. Naweza inuliwa hata tarehe 31 mwezi wa 12. Naweza inuliwa. Ninalishikilia hilo. Kazi yangu ni kuamini tu. Kuna mtu mmoja anaelewa? Usikubali shetani akuchezeshe wala kukuyumbisha. Usiyafute maono yako. Endelea kuyashikilia maono yako. Endelea kuimarisha imani, kutoka imani hata imani. Kila siku kutoka imani hata imani. Hata kama umedondoka kiuchumi, usiyafute maono yako kwa kuwa umeanguka kiuchumi. Shikilia maono yako kwa imani. Waambie nimejua mwenye haki huanguka mara saba, lakini hunyanyuka tena. Na mimi nimeanguka, nitasimama tena. Nalojua ni jambo moja tu. Nalojua ni jambo moja tu. Haijalishi, nitarejea kwenye lile kusudi la Bwana. Nitafanya nini? Hata mazingira yaongee vipi, nitarejea. Nitarejea.
Nitarejea. Usiue maono kwa mapito. Mwambie jirani yako, usiue maono kwa mapito. Wewe ni mkubwa tu. Mapito yasiondoe imani. Simama imara, shikilia imani. Mwambie tena, amini tu. Kuna mtu mmoja anaelewa? La pili, kichwa cha somo kinasemaje? Endelea kuamini. Alafu la pili inasemaje? Endelea kuomba. Nataka tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 46.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 46 nasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba.
Enenda tena mara saba.
Ikama mara ya saba akasema,
Aha. Ikawa mara ya saba akasema,
tazama wingu linatoka katika bahari.
tazama wingu linatoka katika bahari,
Toka bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi,
Ikawa muda si muda,
mbingu zikawa nyeusi
mbingu zikawa nyeusi.
kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Sasa sikia nikwambie uone picha halisi. Nataka uone picha halisi hapo. Amemwambia Ahabu, Eliya huyo, ya kwamba hebu jiandae hapa, tulia kwanza. Anaenda kuomba. Akapanda kileleni kwa ajili ya kwenda kuomba. Mvua inyeshe. Mvua haijanyesha siku nyingi. Alipokuwa akiomba, anajinamisha, naomba, naomba. Biblia haijaeleza aliomba kwa muda gani, lakini Biblia inasema ya kwamba aliomba, aliomba. Baada ya hapo anamwambia hebu nenda kaangalie. Yaani kama hapa niwe na CP hapa, niko hapa mimi naomba, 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 afu namwambia nenda kule baharini kaangalie kama kuna chochote, kama kuna wingu. Anakimbia, anaenda, anarudi, anasema hamna chochote. Anaendelea na kufanya nini? Kuomba. Haijasema aliomba tena kwa muda gani mpaka kumtuma tena akaangalie, lakini yamkini aliomba masaa 5, yamkini aliomba siku 3, yamkini aliomba, lakini Biblia inatambulisha kwamba aliomba. Alipoomba tena akamwambia sikia, kimbia kaangalie tena. Anarudi anasema hamna dalili yoyote ya mvua. Elia anafanya nini? Anaendelea kufanya nini? Kuomba mara ya 4. Anaendelea tena kuomba mara ya 5. Kaangalie, anaambiwa hakuna kitu, endelea kuomba tu. Akaendelea kuomba. Ilipofika mara ya 7, ilipofika mara ya ngapi? Ya 7, alipoenda akarudi na jibu. Akaambia nimeona kawingu kadogo kama mkono wa mtu, yani kule mbingu kwenye anga lote, anga lote jeupe, alafu kuna kawingu kadogo kama mkono, kama mkono wako, kako juu kule, kadogo tu kamekaa namna hii, kawingu. Angalia hapo vinavyochangamana maombi na imani.
Yaani ile amekaona kawingu kadogo tu, akamwambia, kamwambie ajipange ndugu yangu, huko kuna mvua inashuka. Mvua inafanya nini? Inashuka. Kamwambie Ahabu ajipange, mvua inafanya nini? Kumbuka anachoona ni kawingu kama mkono, lakini ona alivyokuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ona alivyokuwa na bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana, kwa sababu ni kamkono tu. Angalia jinsi alivyozidi kuomba tu. Sikia nikwambie, yani hata kama unaona miaka inaenda hujaolewa ama hujaoa, endelea kuomba tu. Anasema muda si muda. Biblia inasema muda si muda itanyesha mvua isiyo ya kawaida. Muda si muda. My friend, muda si muda. Itanyesha mvua ya baraka. Muda si muda. Itanyesha mvua ya kuinuliwa. Biblia inasema ni muda si muda. Muda si muda. Itanyesha mvua ya kuinuliwa kwako. Utashangaa umeolewa ama umeoa. Utashangaa umetengeneza, umejenga nyumba yako na kukaa. Umenunua gari lako naishi maisha mazuri. Muda si muda. Muda si muda. Kila mwenye kinywa aseme. Mwambie jirani yako muda si muda. Mwambie muda si muda. Endelea kuomba tu. Utaona wingu kama mkono wa mtu. Dalili hizo mvua inakuja. Muda si. Unajua, endelea kuomba tu. Endelea kuamini tu. Hili zoezi Biblia haijaeleza lilichukua kwa muda gani. Lakini si ajabu Elia aliomba hata kwa wiki mbili, lakini hakukata tamaa. Hata wewe, hata ukiomba kwa miaka miwili, usipoteze mwelekeo, endelea kuomba tu. Kipindi unaendelea kuomba tu, endelea kuamini tu. Moyo wako usisinyae, moyo wako usirudi nyuma, moyo wako usijeruhiwe kwa mapito unayoyapitia. Usiwe na maswali magumu ya kumfanya Mungu aachilie muujiza wake usikujilie. Endelea kuamini, endelea kuomba. Hata kama unaenda miaka 50, wewe mwambie Mungu, mimi kwako ninajua miaka 1000 ni kama siku hii. Kwa 50 hata siku hatujamaliza. Najua nitaolewa. Najua nitakuwa na watoto wengi. Unapotoka asubuhi unaambia Mungu, mimi ni mama wa watoto wengi, mimi ni baba wa watoto wengi. Nitaenda kuoa, nitaolewa. Kama ni mwanaume unasema nitaoa, kama ni mwanamke unasema nitafanya nini? Nitaolewa. Unapita kule beach kule, kama napenda viwanja vya kule beach, unaambia hapa nyumba yangu sio nitaiweka wapi hapa, sio itageukia wapi hapa. Alafu unafika unasema Mungu ninakuamini wewe. Unapita unaomba kule. Unasema nyumba yangu itakuwa mitaa hii, sijajua ni wapi, lakini Mungu ninakuamini wewe. Ni kwa njia gani? I don't know. Njia zako hazichunguziki. Kazi yangu mimi ni mbili tu, kuomba. Hizo ndio gia zetu mbili. Haleluya. Gari letu mpaka sasa lina gia ngapi? Tumepita hapa mara ya kwanza kusafisha, tumeliondoa giza, sawa? Tunasafisha barabara, tunaliondoa nini? Giza. Alafu tuna gia zetu, gari letu lina gia hizi mbili. Kazi yetu ni kuomba na unapita kwenye mapito gani? Kazi yako ni gia mbili. Unapitia kwenye changamoto gani? Hujala. Unapitia kwenye magumu gani? Kazi yako ni hizi, kufanya nini? Mungu anataka uombe na kuamini. Usiyategemee mazingira. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake na ndani yake amemwacha Bwana. Atakuwa ni kama nini? Atakuwa kama fukara nyikani asione mema yanapotokea. Lakini amebarikiwa yule mtu amtegemeaye Bwana, ambaye anatembeza gia mbili, anaomba na kuamini pasipo kuangalia mazingira wala watu. Huyo ni tajiri. Huyo ni nani? Ukimwamini shangazi, shangazi atapeperushwa.
Ukiweka tumaini lako kwa mjomba, mjomba atafanya nini? Ukiweka tumaini lako kwa mfanyakazi mwenzio, kwani bosi, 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 bosi atafanya nini? Bwana anataka umwamini yeye tu katika njia zako zote. Biblia inasema mkiri yeye na yeye atanyosha mapito. Unapitia kazi hali gani? Mkiri Bwana, sawa sawa, na Bwana atafanya nini? Atanyosha mapito. Yeye kwetu ni ngao na kigao. Yeye kwetu ni pango la maficho yetu. Yeye kwetu ni mwamba imara. Huna mwingine atakaye kusaidia. Huna mwingine atakaye kusaidia. Utaishia kusema siri zako ukadharauliwa. Usiseme yani huyu mimi kwangu, yani huyu mimi kwangu ni kama kaka. Achana na hizo story. Kaka yako, baba yako, umbu lako, shangazi yako abaki kuwa Jehova. Haujanielewa? Huyu hapa yani unajua sisi tunashare mama, tunashare baba, hata mkishare damu. Tumaini lako mrudishie nani? Hata mkishare pua, tumaini lako mwelekee nani? Utakuwa tajiri. Hutaona mema yanapotokea, unakuta yameingia tu. Usimtegemee mwanadamu. Hizi gia mbili hazimuhusishi mwanadamu hata mmoja. Hizi gia mbili hazimuhusishi mazingira hata siku moja. Kazi yako ni kuomba na kuamini. Unamuomba Bwana, unamwamini Bwana. Mwanadamu hayupo. Usije ukaenda kupiga magoti kwa watu huko Kariakoo, unaenda kupiga kwenye duka, unasema mimi naomba niwe winga. Usimpigie mtu magoti. Mpigie Bwana magoti. Usimlilie mtu, mlilie Bwana. Atanyosha mapito. Usiwaone wakuu wenye mitaji ukaanza kuwa praise, ukaanza kuona wao ndio watakuwa na msaada kwako. Unaingiza kirusi kibaya sana. Kila siku ona kama watu wanakuhitaji wewe zaidi kwa ajili ya neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Usiangalie mapito. Yeye ndo ananyosha njia zinanyoka. Yeye ndo anakuinulia watu, anakuinulia na kabila za watu. Nilikuwa nimetoa mfano jana wakati ninarudi. Wenzetu huko nchi za huko mifumo inabadilika kila siku. Yaani unaweza ukaenda kuna mfumo ukirudi wameshabadilisha. Teknolojia inaenda kwa spidi. Sasa kwa wale ambao mmesafiri safiri mnaelewa wakati wa kurudi kwenye ndege kuna kilo unapangiwa kwamba mzigo wako unatakiwa kuwa na kilo 23 tu. Usidhani kama unavyoendaga Moshi kwenye ile basi, kwa kuwa una tiketi unajaza magunia matatu. Na hiki hapa cha kwangu, tiketi ile na hiyo na hiyo ni nini? Viazi hivyo pandisha ni vya kwangu. Kule hayaendi hivyo. Kule hayaendi hivyo. Kule unapimiwa. Unaambiwa kilo 23. Sasa tushazoea huwa kwa sababu tukitoka kule tunanunua vitu, unajua kabisa kwamba nikienda pale yule anayepima nitaongea naye, nitamchekea, nitamwambia hello, ili akuambie upite. Umepata? Kwa hiyo unaongeza ongeza kilo, unajua utaenda kujichekelesha pale. Hasa ikawa tofauti sana. Mimi jana wakati naondoka, kabla sijalala nimepanga vitu vyangu na nimeshazidisha pale, najua we huko huko tutapambanaga. Sasa nimezidisha vile. Bwana akaniambia yaweke wakfu mabegi yako. Nikamwambia Mungu, hili zoezi limeanza lini kuweka wakfu mabegi? Akaambia yaweke wakfu. Basi nikaambia sawa, nikayaweka wakfu yale mabegi. Nilivyoweka wakfu nataka kulala hivi, akaambia amka, weka wakfu tena. Yaani ongeza mafuta. Nikaweka wakfu tena, nikaongeza mafuta. Hadi kile kibegi kidogo nachoweka passport na chenyewe nikaombea, kwa sababu sijui nini mbele, sijafunuliwa bado nini mbele kuna nini. Nikaweka wakfu nikaondoka. Sasa nimeondoka kutoka state ambayo mimi nipo mpaka kwenda kwenye huo uwanja mkubwa ambao unatakiwa kwenda ni kama hapa na Morogoro. Nikaenda kufika pale, yule ndugu ambaye alikuwa ananiendesha Akaniacha pale, nikachukua mabegi nikaenda nayo hadi sehemu ya kupimia mizigo ili nianze kujua nimchekee nani. Kufika pale nimekuta hamna mtu. Zipo mashine tu. Nikauliza inakuaje? Nikamuuliza, akasema security akasema, hapa unajihudumia mwenyewe, hakunaga watu siku hizi. Mashine hizo hapo, weka begi lako, kilo ikifika inatoa risiti ya kuingia, haijafika haitoi. Sasa hapa nitaichekeaje hii mashine? Inakuwaje? Hata nageuka huko hamna mtu. Nageuka huko hamna mtu, kama niko peke yangu na mashine na mabegi. Nikasema sasa hapa nikakumbuka tuliweka wakfu. Kwa sasa tunafanyaje hapa? Yaani wakfu, connection ya wakfu na hizi mashine. Ndio nikawa natafuta muunganiko wa wakfu na hizi mashine. Na pale mashine inashika. Ikifika mzigo kama umezidi anakuambia punguza, punguza, punguza. Ikifika tu net inatoa risiti, nafungua gate, ule mzigo unadakwa na hiyo mashine, alafu naingizwa wapo, wanakuambia utakutana nao Dar es Salaam. Ndio ilivyo. Kwa mimi nimefika, nimetua Dubai, nimekaa siku nzima, sijui hata mzigo wangu mimi nakuja nakutana nao hapa. Yenye mashine ikishameza mwa, wewe unakutana nao hapa. Da inakutolea risiti ya kwenda kukutana nao da. Sasa hii mashine ninaongea nayo vipi? Kuchungulia kuna kama kilo 10 na ngapi zimezidi. Hii mashine inaongeaje? Na iko automatic. Ni robot. Yale marobotiki yale. Sasa hilo robot tutaliambiaje? Hatukilisalimia hivi. Sasa na bahati mbaya mimi wa mwisho. Mimi ni wa mwisho. Nikakaa nikaambia Mungu, sasa hapa ndio ule wimbo uonekane we muhamisha milima. Huu ni mlima mwingine. Sasa kipindi nashangaa vile, akatokea jamaa mmoja akaja pale pap, akasema sikia, naomba nikusaidie utaratibu. Naambia najua unahangaika, naomba nikusaidie utaratibu. Hizi kilo 6 zilizozidi, hata ikizidi nusu kilo, gharama yake ni dola 200, kama 560,000. Kwa begi hili 560,000 na hili 560,000, jumla milioni 1 na ngapi? Lipia hapo mzigo uende ili mashine zifunguke. Yaani lipia milioni 1 na ngapi? Nikamwambia sasa hapa yale mafuta yako wapi? Yaani wakfu, nauliza wakfu. Yaani sitaki kusikia mtu anauliza. Sasa nimekaa pale, yeye hajui kwamba mimi nawaza mengi katika roho, sio katika mwili. Akakuta nimebaki na nani hivi. Akaambia unajua ndege yako inataka kuondoka? Unajua ndege yako inataka kuondoka? Yule mzungu ananiambia, anakuambia please make decision. Ndege yako inataka kuondoka, wewe ndio wa mwisho, lango kule litafungwa. Na bado hapo sijapita kwenye ile security ya kuskaniwa, ile unaskaniwa, bado sijapita kwa wale walinzi wa Kimarekani. Na pale napo pana muda. Aambia fanya haraka. Mimi nikabaki yani kutupa hizo kilo 6, hizo kilo situpi. Kumbuka yani kilo 10 unaweza kutupa begi zima. Begi zima, kwa sababu vitu vina kilo ndogo ndogo, unaweza kukusanya hata nguo 15 zikawa robo kilo. Si utatupa begi zima. Nikakaa namna ile kipindi na nazunguka hivi, yule jamaa akaondoka. Alipoondoka amefika kama hatua 10 hivi, akageuka. Akasema I feel like helping you. Sasa najisikia kama kukusaidia. Nasikia kama kukusaidia. Akaambia sasa sikiliza, hizi mashine hakuna namna unaweza ukazidanganya. Fanya hivi. Huwa kuna mzigo anasema hand luggage. Hand luggage ni ule mzigo ambao inaweza likawa ni begi lakini la mkononi, inabidi lenyewe liwe na kilo 7 tu. Akasema hivi, mimi nitakusaidia. Toa kilo za humu kwanza, ziweke pembeni, hii mizigo miwili iende. Nikatoa ikakacha hivyo, kacha ikasema thank you, ikaingia shwa na wapili shwa, umebakia mzigo pale. Akaambia sasa sikia, hii hand luggage ilibidi iwe na kilo 7, mimi nataka nikusaidie, Chukua vitu vyako vyote weka kwenye hii hand luggage. Ninaipitisha na yenyewe kama mzigo na sikulipishi hata shilingi moja. Imewekwa ule mzigo. Ulivyowekwa ule mzigo sasa nikamwambia thank you very much. God bless you. Sasa wenyewe hawajuagi masuala ya kubarikiwa na Mungu, yani wenyewe wale wazungu wanaonaga kama kila kitu ni science tu. Sasa mimi nambariki, naambia God bless you. God bless you. Kipindi na anisi nimegeuka kuweka vile vitu. Naweka vile vitu, weka vile vitu, weka vile vitu. Shindilia, shindilia, weka. Nageuka jamaa hayupo. He? Hayupo na nina mzigo. Nikausogeza kwa mama mmoja akasema this is it. Anambia hii ni hand luggage. Kuweka, anambia imezidi kilo nyingi sana, inabidi iwe 7 tu. Na sasa hapa nataka nianze kumuelezea story ilipoanzia mpaka nikaweka hivi, sio kwamba niliamua mwenyewe. Sasa nataka nieleze nianzieje sasa, nimwambiaje ajue story ilipoanzia. Maana yake unaweza ukasema yule jamaa amesema hivi afu kamhatarisha kazi, labda yule ni bosi wake. Kwa hiyo lazima uwe mpole. Nikasema sasa hapa namwangalia na ule mzigo. Jamaa akatokea kule. Anaongea, it's me I did that. It's me I did that. Yani ni mimi niliyefanya hivyo. It's me I did, it's me I did that. I did that. Yani ni mimi nilifanya hivyo. Yule mama akasema oh, okay, okay. Akaupitisha nganja, mashine ikadaka nganja wa. Nikaziangazia mashine, Afrika ondoka zangu, kasema Mungu ndio maana tuliweka wakfu. Ndio maana tuliweka wakfu. Yule jamaa anaambia God bless you, wala nakiona chogo tu cha mzungu kinatembea kinaenda hivi, kaambia wewe nenda, ulitumwa na Bwana, sio akili zako. Mwili na damu havikukufunulia hili. Havikufunulia hili. Sasa anamwambia yule jamaa kwamba it's me I did that. Yule mwenza akamuuliza why? Anaambia it's okay. I just decided. Yani, ndio niliamua tu, niliamua. Msaidie tu kwanza why. Yani hana hata sababu. Lakini mimi namwangalia najua huyu sio kwamba hana sababu. Huyu sasa hivi anatumika, ni mtumishi wa Bwana wa wakati huu. Bwana amemnyanyua wakati huu. Sikia nikwambie, Bwana anakuinua wakati huu. Sasa nimekuja hapo Dar es Salaam hapo. Nimekuja hapo. Mzigo umepita mmoja kakakaka. Wa pili pap ukazuiliwa. TRA wakasema mzigo huu uingizwe hapa. Kuna vitu inabidi ulipie kodi. Kuna vitu lazima ulipie kodi. Nikapanga foleni pale ya kulipia. Niangalie watanichaji shilingi ngapi hiyo kodi. Mimi nimekaa. Alafu nilipokuwa pale nikasema Mungu, hamna kodi yote hapa kwa sababu tulishaweka wakfu. Ishi ni kuamini tu, pasipo kuangalia mazingira. Yule dada akanipeleka akasema, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Akaniambia da, unajua hapa pana security. Hii vitu lazima aende kwa bosi, siwezi nikafanya chochote, lakini we nenda tu kwa bosi ukamueleze. Nikamwambia haina shida. Akanipeleka. Nilipofika pale, yule bwana ameona nimesimama pana foleni kubwa. Yule ndugu akaniita akaambia, mtumishi, karibu, njoo moja kwa moja. Nikawavuka wale jamaa ambao wamesimama na wenyewe na mizigo yao. Nikafika pale, akamwambia mtumishi nini? Akamwambia begi langu hapa lina vitu vitu. Akasema haya mabegi wewe achana nayo. Mimi nataka uniambie kanisa la tatu unafungua lini? Akasema kanisa la tatu, hilo ndio jibu. Ukinijibu hilo ondoka. Kanisa la tatu unafungua lini? Kanisa la tatu unafungua lini? Nikamwambia Mungu ni mwema, akifungua maelekezo tutafungua tena shida. We nenda bana kamtumikie Mungu. Nenda bana katoe mapepo. We nenda katoe mapepo. Nikamwambia acha nikatoe mapepo. Nikapita. Nikapita. Hata mia haijatoka. Hasa wakati naingia pale, basi nimekaa, Mungu akawa ananifunulia picha. Kuna mambo mawili. La kwanza ni namna ambavyo Aliniamuru niweke wakfu kule, ni somo jingine hilo. Lakini la pili, vile ambavyo niliendelea kuamini tu, kuamini tu. Yaani sikupapalika kwamba hii mizigo nitoe nianze, mimi niliamini tu. Na yule bwana kula wakati naendelea kumwamini, alivyo akasema sasa huu mzigo, yani yule jamaa ananipitisha ule mzigo. Hapa ananiambia huo mfuko, nilikuwa nimeshika mfuko fulani. Sasa huo mfuko unakoenda huko, we nunua vitu weka huko, hiyo ndio itakuwa kama hand luggage yako. Yani ananifundisha tena kuendelea kuongeza mizigo. Sikia nikwambie, kazi yetu sisi ni moja tu, kuamini. Kuamini tu. Kuamini tu. Na jambo moja tu nililofanya hata nilipofika pale airport, kila aliyetumika, hata yule Marekani ambaye hamjui Mungu, imradi amekubali kutumika, maisha yake hatakuwa ya kawaida. Huyu ndugu airport ambaye alisema hivi, wewe nenda endelea kumtumikia Mungu, kwa kuwa alimheshimu Mungu naye mwabudu, maisha yake hayatakuwa ya kawaida. Atapata kibali mahali ambapo atashangaa. Atapata kibali na ataheshimika sana. Anaweza akainuliwa akaenda kukalishwa na wakuu kabisa mpaka akamshangaa Bwana. Natamani sana siku moja nionane naye akiwa ameinuliwa juu. Nimwambie andika namba yako hapo. Aliandika namba akasema haina shida, akaandika pale. Lakini lengo la ile namba, nataka nimtrack siku moja nijue mahali alipo. Ninajua lazima Bwana atamuinua, atampeleka viwango vipya, kwa sababu ameamua kusimama kusema hii ni kazi ya Mungu, we pita. We hii kazi ya Mungu. Hakuna mtu aliyemheshimu Mungu, Mungu akamwacha. Hakuna. Imradi amemheshimu Mungu wangu, ameheshimu mafuta yaliyo ndani yangu, Bwana akambariki, ampe kibali zaidi katika jina la Yesu. Kwa point inakuja ya kwamba endelea kuomba tu na endelea kuamini tu. Endelea kuomba tu, endelea kuamini tu. Haijalishi unapitia mazingira gani. Gia zetu ni mbili. Gia ya kwanza ni kufanya nini? Basi usilie, hakuna gia ya kulia, hakuna gia ya kuogopa, wala kwetu hakuna gia ya reverse. Hatunaga gia ya reverse, tuna gia mbili tu, kuzidi kuomba na kuzidi kuamini tu. Tutauona mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana. Zishikilie hizo gia kwa leo, tutakuja endelea nazo siku nyingine. Hallelujah. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.